Kila mtu aliyefanikiwa lazima huwa anakuwa na mwanzo wake, na mwanzo mara nyingi unakuwaga mgumu wa chini kabisa. Sasa kupitia Insta story jana, Drake alishare hii hapa ni kama list ya matumizi yalivyokuwa katika show hii ambayo yeye alitumbuiza kwenye show ya Ice Cube. Ilikuwa ni mwaka 2006. Halafu inaonyesha kwamba pesa aliyolipwa yeye kuperform kama mtu ambaye ana support, kwa sababu main artist alikuwa ni Ice Cube, yeye alilipwa $100 mwaka 2006. Kwa leo $100 ni takriban shilingi 230,000, lakini naamini kwamba 2006 hii ilikuwa ni pesa ndogo sana, kwa sababu kwa shilingi ya Tanzania dola imezidi kuimprove zaidi. Kwa hiyo bila shaka 2006 shilingi ilipokuwa strong, hii ilikuwa ni kiasi kidogo sana cha pesa. Katika hii hapa screenshot iliwekwa na jamaa anaitwa The Flavor Vault ambaye aliandika August 19, 2006 Ice Cube alifanya show kama headliner ya Cool House, ambapo msanii msindikizaji alikuwa ni Drake, ambaye pengine hii ndio ilikuwa ni show yake ya kwanza. Jamaa alilipwa kiasi cha $100 na aliperform nyimbo kutoka katika mixtape yake ya Room for Improvement ambayo ilizinduliwa mapema mwaka huo. Classic history. Drake akawa ameandika chini hapa akasema, "This is for anybody getting 100 a show right now, keep going." Kwamba hii ni kwa mtu yoyote ambaye anapata $100 kwa show sasa hivi, endelea. Wengi hapa wamecomment katika hii page ya The Shade Room, wamependa kuona kwamba Drake alikuwa na humble beginning. The Shade Room wakawa wameweka hii hapa video ya Drake yupo akiwapa ma DJ burungutu ya pesa dola hapa. The Shade Room wakaandika, "Yes, growth. Drake reveals that he was once paid 100 to open for Ice Cube back in 2006. But now Drizzy is out here tipping the DJ with huge stacks of cash." Kwa kweli ni jambo la kuinspire sana kwamba Drake leo hii anatajwa kuwa moja kati ya wasanii wanaoingiza pesa nyingi sana kupitia muziki wao, lakini show yake hii ya mwaka 2006 alilipwa $100 tu kuperform show ya Ice Cube ambaye ndo alikuwa ni headliner. What an inspiration. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.